Ni mechi ya namna gani?
Ni mechi ngumu na ni mechi ambayo itakuja kutupa taswira hata mechi ambayo Simba atakuwa hapa nyumbani itakuwa ya namna gani. Hii ndio mechi ambayo itaenda kutafsiri kila kitu hizi dakika 90 ambazo zitachezwa pale Morocco.
Ndio.
Na toka iwe confirmed kwamba Berkane rasmi ndo ambaye ataicheza na Simba finali, manake Simba ndo alitangulia, baadaye akaja Berkane. Watu wengi wanamzungumzia zaidi Osam, yule mshambuliaji wa Berkane, namba 9 wao. Of course yule jamani hatari. Ni hata ukiangalia jinsi ambavyo Berkane wamefika hii hatua ya finali, waliwafunga magoli 4 Constantine. Na katika yale magoli 4, magoli 3 alihusika nayo moja kwa moja Osam. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye ni hatari, na ukiwaangalia Berkane wanavyocheza, ile ndio turufu yao, yani focus yao ipo pale, timu nzima pale mbele inacheza kwa kumzunguka yule. Na Berkane wanacheza na 4-1-4-1. Walinzi wanne nyuma, wana namba 6 mmoja, namba 10 wawili, mawinga wawili, alafu juu anamaliza Osam huyo namba 9 wao. Na mara nyingi huwa wanampigia mipira mirefu, ni technical ni mzuri, kwa hiyo anaweza kuhold, ana some techniques za kutake on baadhi ya defender, anaweza kufinish kwa tap ins, anaweza kufinish kwa header. Ana technique tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawaweka matatizoni walinzi wa timu pinzani. Kwa hiyo ni mshambuliaji hatari. Mshambuliaji wa namna hiyo kumzuia ni ngumu sana, haswa ukiruhusu awe anapata huduma mara kwa mara. Mipira ikiwa inamfikia mara kwa mara, ipo time ambayo atakudhuru.